Mwanzo 14:17. Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. 18. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Sasa unisikilize vizuri. Huyu Melkizedeki ukisoma kwenye Waibrania mlango wa 7 anasema Melkizedeki ni nani? Ni Kristo. Tuko sawa? Kwa hiyo ina maana wakati Abrahamu ameshinda vita vile, Melkizedeki anakuja ana mkate na mvinyo, ikiwa ni ishara ya nini? Kazi ya msalaba, mwili wangu na damu yangu. Kwa hiyo Abrahamu anashirikishwa gospel, good news, kwamba wakati unakuja kupitia wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa, kwamba kupitia wewe na mzao wako watu watahesabiwa haki kwa imani, na kwa maana hiyo watu wote watatajirishwa kupitia wewe. Wewe na nani? Na mzao wako. Na wewe ni mzao wa nani? Wa Abrahamu. Kwa hiyo wakajadili kwenye hichi kikao hapa, wakati wanajadili walikuwa wanajadili historia ya Abrahamu pamoja na wewe. Kwa hiyo wewe ulikuwa kwenye kikao. Kama mjanielewa haina shida. Anasema Abrahamu akachukua fungu la 10 la vitu vyote akampatia nani? Melkizedeki. Melkizedeki alikuwa nani? Ni kuhani mkuu wa Mungu aliye nini? Juu. Maana yake nini? Fungu la 10 linatolewa kwa nani? Kwa kuhani mkuu wa Mungu aliye juu. Sawa? Na kuhani wetu mkuu ni nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo unapotoa fungu la 10 lazima uamini kwa moyo wako na useme kwa mdomo. Umkabidhi. Sawa? Ukishafanya maombi yako kwa chumbani, nyumbani kwako mwenyewe unajua, chukua fungu lako la 10, peleka kwa mchungaji. Sawa? Sawa? Ama si sawa? Inaeleweka? Kwa sababu mchungaji wako ndo mwakilishi wa Yesu. Lakini kwenye maombi unazungumza na Yesu aliye kuhani wako mkuu. Sawa? Ndio nitakuja kuzungumza habari ya kufanya hiyo. Si kuna tofauti kati ya kwa Kiingereza fungu la 10 wanaita tithe na kutoa fungu, si sasa Kiswahili chake kinanishinda, pastor anasaidia. Si kuna tofauti kati ya tithe na tithing. Si watu wengi hawaelewi, sisi sijui nasemaje kwa Kiswahili. Ama kuna tofauti kati ya fungu la 10 na mchakato wa kutoa fungu la 10. Ndio tithing. Si kama hujui mchakato wa namna kutoa fungu la 10, halitaka likufaidie kitu. Tega sikio. Kwa hiyo Abraham, sasa sikiliza. Anasema nitaanza ile 15 tena, 19 sorry. Nianze 18. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote. Sasa sikiliza hapa. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abraham, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe. Abraham akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi, ya kuwa sitatwaa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimemtajirisha Abraham. Kwa sababu siri ya utajiri wa Abraham ni nani? Mungu aliye juu. Tuko sawa? Sasa nini maana ya neno fungu la kumi? Tithe kwa Kiingereza wanasema. Bwana Yesu asifiwe. Mupo? Ama mmeenda likizo? Mnahitaji funguo? Kwa hiyo fungu la kumi kwa Kiingereza wanaita tithe. Kwa Kiebrania wanaita mahseir. Ama maasra. Sasa usiniulize nini, mimi sijui. Ndio wanavyotamka. Lakini nataka nikupe maana yake ukisoma kwenye lugha ya Kiebrania. Fungu la kumi kwa lugha ya Kiingereza anasema accumulation of wealth. Kwa Kiswahili maana yake ni kujilimbikizia mali. Tunaelewana? Kujilimbikizia nini? Hebu sema kujilimbikizia mali. Sema tena kujilimbikizia mali. Sema tena kujilimbikizia mali. Kumbuka umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Rohoni wewe na Abrahamu ngoma draw. Lakini ili uweze kutransfer, kuhamisha huo utajiri utoke rohoni uje katika damu na nyama, unatumia nini? Tithe.
Amina.
Kila unavyotoa una accumulate. Jana niliwapa mfano hapa, tukapiga stori ya baraka na mchungaji, mnakumbuka? Laki akampa mchungaji ngapi? Akabakiwa na ngapi? 300,000. Akabakiwa na ngapi? 500,000. Akabakiwa na ngapi? Milioni. Akabakiwa na ngapi? Sasa anza kujumlisha 90,000 jumlisha 270,000 jumlisha 450,000 jumlisha 900,000. Ngapi hiyo? Wangapi wanaona analimbikiza utajiri? Ama muone? Naona muone. Kwa hiyo ungekuwa una ufahamu kwenye swala la kutithe, kutoa fungu la kumi, usingecheza. Yaani ni serious business. Usingeifanya kidini dini. Kumbuka baraka na fungu la kumi inatangulia baraka. Lakini fungu la kumi linakusaidia kusababisha hiyo baraka ianze kufanya transfer, ianze kuhamisha huo utajiri kutoka kwenye akaunti yako ya rohoni ije katika damu na nyama.
Amina.
Why? Kwa sababu inahitaji imani. Si kila ninapotoa fungu la kumi maana yake nini? Warumi, kwani napenda kusema Warumi. Kumbukumbu la Torati 8:18 inasema 17. Ngoja tukasome pale. Kichi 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 kichi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 8. Tupo. Tunaanza mstari wa 17. Anasema hivi: hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulinipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata nini? Utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapia baba zako kama hivi, alilowapa baba zako kama hivi leo. Maana yake nini? Anasema njia mojawapo ya kutambua kwamba Mungu ndio chanzo cha utajiri wangu ni kufanya nini? Ni kutoa fungu la kumi. Ninapogoma kutoa fungu la kumi, maana yake nasema nini? Nasema utajiri huu na mafanikio haya yametokana na nguvu zangu mimi na mkono wangu mimi. Kwa hiyo najirudisha kwenye nini? Narudisha kwenye mfumo wa laana wa kuvuja jasho.
Lakini kila ninapotambua kwamba yeye ndo amenifanikisha, naendelea kufanya nini? Naendelea kuservice ile mfumo wa nini wa baraka ufanye kazi. Kwa hiyo sio Mungu anayekuletea laana, ni wewe mwenyewe unajitoa kwenye baraka kwenda kwenye, okay, sio ngumu sana. Mvua ikinyesha sasa hivi, alafu hawa walioko hapa mbele wakaamua kwenda nje, wakiloa watasema ni mchungaji amewalowanisha. Nini imewalowanisha? Wao wenyewe. Kwa sababu gani? Wametoka kwenye nini? Kwenye kinga ya mvua wakaenda nini? Inaeleweka? Kwa hiyo na Mungu amekuleta kwenye baraka ya Abrahamu. Wewe mwenyewe kwa akili zako zilizojaa nyungu nyungu unaweza ukaamua kutoka kwenye hiyo nafasi ukarudi kwenye laana. Kwa hiyo kila ninapotoa fungu la kumi nasema hakika natambua kwamba Mungu wewe ndio umenipa nguvu za kupata utajiri. Wewe ndio chanzo cha utajiri wangu. Na fungu la kumi linatolewa kwa maneno na kuamini. Swala hapa sio kiasi gani. Twende Lawi 27 mstari wa 30. Anasema tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya nani? Ya Bwana, ni takatifu kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hiyo anasema ninapotithe, anasema ile fungu la kumi ni takatifu kwa Bwana. Na ukisoma Warumi 11:16 anasema limbuko likiwa takatifu na donge lote pia linakuwa nini? Takatifu. Kwa hiyo ninapochukua fungu la kumi nikampa Bwana, maanake ni kwamba hela nyingine zote zilizobakia zinakuwa takatifu, na kwa maana hiyo zinakuwa ni mali ya Mungu, ibilisi hathubutu kugusa. Inaeleweka? Ama eleweka?
Inaeleweka.
Eh?
Inaeleweka.
Zingatia, sitoi ili nipate. Tayari mimi nimeshabarikiwa na kila kitu. Lakini ninatoa kuthibitisha kwamba ninaamini chanzo cha utajiri wangu ni Mungu aliye hai. Kwamba ni baraka ya Abrahamu katika maisha yangu ndio inanitajirisha. Na kwa sababu hiyo fungu la kumi linasababisha nianze kwa accumulate, nilimbikize mali. Okay. Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa kwanza. Na itakuwa ukiisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi na kuimiliki na kukaa ndani yake, twaa malimbuko ya ardhi utakayoyavuna katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ukayatie katika kikapu, ukaende hata mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wako, ili alikalishe jina lake huko. Ukamwendee kuhani atakaye kuwapo siku zile, ukamwambie, ninakiri leo kwa Bwana Mungu wako ya kuwa nimeingia katika nchi Bwana aliyowaapia baba zetu ya kwamba atatupa. Naye kuhani atakipokea kikapu mkononi mwako, akiweke chini mbele ya madhabahu ya Bwana Mungu wako, nawe ujibu ukaseme mbele za Bwana Mungu wako, baba yangu alikuwa Mwarami karibu na kupotea, akashuka Misri, akakaa huko ugenini, nao ni wachache hesabu yao, akawa taifa kubwa huko yenye nguvu na watu wengi. Wamisri wakatuonea, wakatutesa, wakatumikisha utumwa mzito. 7. Tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu, Bwana akasikia sauti yetu, akaona na taabu yetu na kazi yetu na kuonewa kwetu. Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyoshwa na kwa utiisho mwingi na kwa ishara na kwa maajabu. Naye ametuingiza mahali hapa na kutupa nchi hii, nchi ijayo maziwa na asali. Na sasa tazama, nimeleta malimbuko ya mazao ya ardhi uliyonipa, ee Bwana. Kisha ukiweke chini mbele za Bwana Mungu wako, ukasujudu mbele za Bwana Mungu wako, ukayafurahie mema yote ambayo Bwana Mungu wako amekupa, na nyumba yako wewe na Mlawi na mgeni aliye katikati yako. Sawa, hapa naendelea sema, utakapokwisha kutoa zaka katika zaka zote za maongeo yako Mwaka wa tatu na kadhalika. Sasa nisikilize. Anachosema ni hichi. Wakati wa kutoa limbuko ama fungu la kumi sio wakati wa kulalamika. Ni wakati wa kukumbuka wema wa Bwana.
Amen.
Kwa sisi wa Agano Jipya unasemaje? Unasema Mungu, fungu hili la kumi ni uthibitisho kwamba wewe uliniokoa ukanihamisha kutoka katika nguvu za giza, ukaniingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lako, ukaondoa laana katika maisha yangu, ukaiweka baraka ya Abrahamu juu ya maisha yangu. Na baraka ya Abrahamu ndiyo ambayo inanitajirisha, na haya niliyoleta ni sehemu ya utajiri ambao baraka ya Abrahamu imenipatia. Hivyo leo hii ninafurahia na kukushangilia Mungu wangu kwa sababu ya wema wako na uzuri wako, nikijua hakika uko pamoja na mimi, hautaniacha wala hautanipungukia. Alafu unatoa. Sio wakati wa kusema Mungu, naleta fungu la kumi, unajua watoto sijalipa ada, unajua na